Karibu Hero Success Story. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Leo tuna kitu ambacho ingebidi tukifahamu kwenye maisha yetu ya hapa duniani, ya kibiashara, kimafanikio, kimalengo na kimaisha. Watu wengi hapa duniani huwa wanatafutwa kupendwa, wanatafutwa kukubalika, wanatafuta kwamba kuwa ni watu ambao kila mahali na kila sehemu watakakokuwa basi kila mtu awasapoti. Lakini leo nataka nikwambie kwamba inawezekana imefikia hatua kwenye maisha yako kile ulichokuwa unakitegemea watu watakusapoti kibiashara, kimaisha, kimafanikio, lakini wale wale ambao uliwategemea ndo wamegeuka, wameanza kuwa maadui, wameanza kukupinga, wameanza kufunga mafanikio yako, wameanza kuharibu, kupiga mafanikio yako ili usistawi, ili usifanikiwe, ili usifike mbali, ili usiwe na malengo. Inawezekana kwa hali kama hiyo imekuathiri kisaikolojia, imekuathiri kimwili, lakini imekuathiri pia kimalengo. Sasa ukiweza kuzidi kushikilia hicho kitu kitazidi kukukwamisha, hautaweza kufika chochote popote. Utazidi kuogopa, nitaanzia wapi, nitafanya nini, wakati gani, muda gani? Sasa mimi nataka nikwambie leo kwamba una nguvu ya kufanikiwa, una kila namna ya kuondoa kila aina ya tatizo, lakini pia usitafute kukubalika na kila mtu. Kwenye maisha yako ya mapambano, kwenye maisha yako ya uchumi, kwenye maisha yako ya kutafuta utajiri, tegemea kukutana na vikwazo vingi, tegemea kukutana na changamoto nyingi, tegemea muda mwingine kutoeleweka kwa watu ambao mwanzoni walikuelewa. Kuna vita utakutana nayo ambayo itakuwa inalenga kukushusha, kukuharibu, kukufanya usifanikiwe. Lakini njia yako pekee ya kushinda, kuwashinda, kushinda chochote kile kikwazo kinachokuja kwenye maisha yako, wewe ni kujitamkia ushindi. Sema hivi kwamba mimi kwa kazi ninayoifanya lazima itengeneze faida. Biashara ninayoifanya hii lazima izae faida, na kila miradi nitakayoianzisha haitoacha kustawi, na kila mikono itakayofanyika ili kuniharibia biashara, kuniharibia cheo, kuniharibia kazi, kuniharibia maisha haitofanikiwa. Mimi nataka nikwambie kwamba wewe bado una nafasi ya kufanikiwa. Ni kweli imefikia hatua umekata tamaa, ni kweli imefikia hatua umevunjika moyo, ni kweli imefikia hatua kwa kila unachokifanya hasara inakuwa kubwa kuliko faida. Lakini jua hiyo ni njia ya kukuvusha, njia ya kukufundisha, njia ya kukuimarisha, njia ya kukufanya sasa utoke kwenye level ya kuwa mtu wa kawaida uje kuwa kwenye level ya watu wa juu. Nataka nikwambie hivi, watu wowote unaowajua hapa duniani wamefanikiwa sana, wamepitia kwenye matatizo makubwa sana. Na kama unataka ufanikiwe, basi uwe tayari kuruhusu hayo matatizo, kuruhusu changamoto zije kwako na uzishinde. Ukikubali kushindwa na changamoto, ina maana umeshanyosha mikono kwamba mimi sitaki kufanikiwa sana. Lakini watu waliofanikiwa sana wamevuka vikwazo vingi. Watu waliopata utajiri mkubwa wametatua matatizo makubwa. Watu waliobadilika wakawa watu wakuu wamefanya mambo makubwa ya asili ya ajabu ambayo muda mwingine ungeyasikiliza ungeweza kusema mimi sasa nijiondoe, bora niishi kama mtu wa kawaida. Leo ni kweli yawezekana unapitia vikwazo, unapitia changamoto, unapitia maumivu, umepata hasara kubwa, umetengwa na ndugu, umetengwa na jamii, lakini muda mwingine umefukuzwa cheo, muda mwingine familia yako haieleweki, mahusiano yako hayaeleweki, na hayo hayo mambo ndio yanazidi kukushusha kiuchumi, kuharibu malengo yako, kuharibu ndoto zako. Lakini leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, una uwezo wa kuyashinda hayo. Anza kuwa mbunifu, anza kujituma zaidi, anza kutosikiliza maneno ya watu, anza kutoruhusu kitu cha kukukatisha tamaa. Najua njia pekee ya kushinda kitu kinachokukatisha tamaa wewe ni kujiwazia mambo mema, hata kama unapitia matatizo. Ni kujiwazia ukuu, hata kama muda mwingine unajiona chini. Ni kujiona kama mtu ambaye baraka za Mungu, mafanikio, utajiri, kibali kitakuandama kila mahali, hata kama wewe kwa sasa unaona hali haieleweki. Nataka nikwambie hivi kwamba wewe una nguvu ya kufanikiwa, Una nguvu ya kutimiza malengo yako, una nguvu ya kutajirika na kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Unachotakiwa ni ile shauku, unachotakiwa ni maamuzi ya busara, unachotakiwa ni kujua kwamba una muda mchache wa kuishi hapa duniani na usikubali kuishi kama kivuli. Hata kama udrei, hata kama uchelewe, hata kama ukate tamaa, maisha yako kadri siku zinavyoenda unazidi kupunguza nafasi yako ya kuwa mtu mkuu, nafasi yako ya kufanya vitu vya maana, nafasi yako ya kubadili historia ya maisha yako. Nataka leo amua kubadilika, amua kuanza, amua kufanikiwa, amua kujikita kwenye jambo unalolihitaji, hata kama lina upinzani mwingi, lakini ni kupitia kuvishinda vikwazo utapata kibali, utafanikiwa kila mahali, na jina lako litakuwa na utajenga historia ya kudumu hapa duniani. Mimi naona nguvu yako ni kubwa ya kufanikiwa, na leo ukiamua kuiweka katika mchakato, ukaifanyia kazi, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi nataka ufanikiwe, nataka ustawi, nataka usiogope kitu chochote hapa duniani. Wewe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Billionaire Success Academy. Yes, you can become a billionaire. Yes, you are a shining star in this world. Thank you for watching.